Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, naweza nikasema kumekucha na makucha yake, lakini kumekucha kwake kuna watu wameingia makundi kinyonge na kuna watu wameingia makundi kwa vibe lote. Nipo na mzee Chembea. Vipi? Kwa mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Asalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo yaenda?
Safi. Hatuna wasiwasi, safi.
Hamna wasiwasi.
Safi.
Sasa mmeingia makundi wana Yanga, lakini kabla yenu tuanzie kwanza jana ambapo mtani wako pia ameingia katika chumba ulichokopo wewe pia. Kwanza kuingia makundi kwa ushindi wa goli 0-0 nyumbani inakuonyesha ishara gani kwa Simba kuingia?
Simba sisi tunawaambia kila siku. Tunaambia kwamba mpira hauko kwenye maneno. Mpira mara zote uko miguuni. Umeona hiyo? Wale sisi walitubeza.
Wabeza.
Walitubeza sana. Lakini sasa cha kushangaza wao jana hawajapata hata goli moja.
Hata kiboko.
Hata kimoja hawajapata.
Hata na offside.
Hata offside labda wafunge alafu waambiwe ile offside. Hamna. Umeona? Isipokuwa wale tu ndio walikuwa wanapiga mashuti wale watoto mpaka yule mtoto goalkeeper alikuwa analalamika. Umeona?
Anapiga nini?
Sio naachia. Umeona? Mashuti yalikuwa yanakuja makali, umeona, anajitahidi kuyatoa. Umeona? Sasa sisi kinachoshangaza mimi sasa, kwa nini kule ugenini walipata goli tatu, hapa nyumbani wakashindwa hata goli moja?
Unajiuliza mzee Chembea.
Kwa nini? Na walisema wao wenyewe kwa kauli yao kwamba hapa watakula 6-7. Imekuwaje? Babu wewe unasema imekuwaje?
Nikuulizie mambo yamekuaje?
Ndio tujiulize mimi na wewe, kwa sababu mimi sielewi na wewe uelewi.
Mnyama huyu huyu anayekwambia kwa Mkapa atoki.
Mnyama huyu huyu alikuwa bora, huyu mnyama bora. Leo amekuwa kwamba hata kukamata mnyama hawezi.
Anayesemaga nani uwanja wa Benjamin Mkapa ni machinjioni.
Hatoki mtu, hatoki mtu.
Ni machinjioni.
Ni machinjioni hatoki mtu. Sasa unashangaa jana yule bwana ametoka. Sasa hizi goli tatu alizipataje huko alikotoa alikokwenda?
Bado anajiuliza.
Mimi bado najiuliza alizipataje?
Uelewi?
Sielewi kabisa. Kama hapa kashindwa hata kupata goli moja, tatu zile huko alizipataje? Ndio yale ile bagala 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 mara goli 2 3 4. Umeona hiyo?
Kwa zile aggregate goli tatu ni kwamba wamezibahatisha kwa pale pale.
Sasa wamebahatisha ndio. Sasa wewe babu, wewe kama hawajabahatisha wanafanyaje? Goli moja hawajapata jana. Hata lile la offside basi hakuna. Sasa unasemaje? Wewe kama wewe unasemaje?
Wamebana sana.
Sio wamebana, wale watoto wanajua mpira. Sasa sijui hicho kilichotokea huko kilitokea nini?
Sasa anasema dua zenu zinafanya kazi.
Sio dua zetu, wao ndio walituombea sisi kwamba sisi tumeshatoka, hatuendi kokote, wao wenyewe ndio wa kimataifa, hawana matatizo, ndio. Sasa kwa mfano wangekuwa kule wametoka draw na hapa wametoka draw, ingekuwaje?
Mtihani huo.
Sisi tumepigwa kule, sawa tunakubali. Lakini tumekuja hapa sisi tumewapiga.
Mmevuka.
Tumevuka tena kwa kishindo. Unajua mtu anadaiwa goli nyingi. Yaani apate goli ndo ashinde aondoke. Sisi tumewahi, tumewini. Sisi tumewini sana babu.
Mmewini.
Sana. Sana.
Kwa kishindo.
Kwa kishindo sana. Na mara zote Yanga anapoingiza watu bure kwenye mpira, vijana wake wakaangalia mpira bure, basi ana jambo lake.
Kuna walioingia kinyonge na walioingia kwa furaha.
Waliingia kinyonge si Simba? Kwani nani aliingia kinyonge? Wewe mjui? Kaingia kinyonge Simba, sio mimi. Umeona? Simba ndo kaingia kinyonge. Mimi nitaingiaje kinyonge?
Kwanza wachezaji wa Simba jana uliwaonaje sasa kwenye magoli ambao umekuwa kosa kosa? Sasa kuna Soa pale, kuna Elia Mpanzu. Anzie kwa Elia Mpanzu, kiwango chake.
Mimi nasema wale wachezaji wa show game, sio wachezaji wa kuamua mechi, wale wachezaji wa show game.
Watu game.
Wachezaji wa kuamua mechi babu wako Yanga.
Kumbe Simba hamna.
Sasa si ndo nakwambia watoke wapi? Wale wakipiga magoli ya bahati bahati, sio wakisema kwamba sisi tunataka tuamue.
Kumbe kuna wachezaji wa show game. Ila wa kuamua
Wapo Yanga.
wakina nani hao?
Ukimwangalia nani? Ukimwangalia wewe, angalia goli la kwanza lilofungwa na beki. Na halitofungwa goli tena katika mechi hizi za kimataifa za CAF kama lile.
Jobu. Liendo goli bora la kafu.
Na ndio litakuwa bora, wakilitaka liwe bora ndio litakuwa bora.
Radiki.
Kwa sababu lile Dickson Job kapiga lile goli, hajaangalia goli, kaangalia huku. Unasemaje?
Afu kaipiga design fulani itelezeshe.
Design fulani tu Kaitelezesha, nani anafunga tena ile? Kuna mtu atafunga goli kama ile?
Kwa sehemu mbaya
Kwenye engo ile.
ile. Sehemu mbaya.
Ni tabu sana kumfunga mtu kwenye engo, lakini yule bwana kakubali.
Kipa alijua inatoka kwa sababu sehemu mbaya
Kakubali, kaikuta hiyo kwenye wavu.
imefika.
Alafu pia Pacome wamemuumiza, katoka nje akasema mimi sikubali mpaka nije niwaue.
Na kweli karudi tena uwanjani kawapiga bao la pili.
Kawanyonga.
Yule ndio mchezaji wa kimataifa, mchezaji wa dunia, mchezaji mwenye maamuzi Tanzania nzima. Mimi nikiangalia au Afrika Mashariki hakuna mtu kama yule.
Ndio unaonesha kwamba Simba hakuna, Yanga ndio hapo wenye maamuzi.
Hakuna mtu kama yule. Yanga ana watu wenye maamuzi magumu, wanachota wakitaka lao. Umeona? Wakitaka lao maamuzi yao yapo.
Kwa hata jana kwenye kikosi cha Simba ingekuwa Pacome Zouzoua pale angeamua mechi.
Angeamua ile. Kwa mabeki wale angeamua. Kwa mabeki wale angeamua. Mimi nakwambia kweli. Angeamua. Unasemaje White?
Lakini ni dhahiri kwamba Simba Sports Club mechi yao waliimaliza kule Uswatini kule.
Sisi hatujakataa kama ameimaliza kule. Tunachoshangaa kule amepata goli 3-0. Hapa imekuwaje hata moja kashindwa na yuko nyumbani kwake? Unajua njia zote, unajua vyumba vyote, unashindwa kupata hata goli moja White, inakuwaje?
Mzee Chembela, ni kwamba mpira tushaumaliza, tunakuja tu kudominate.
Ah, mnataki.
Sio kwamba lilikuwa ni bonanza.
Hilo hatutaki. Sisi mlikuwa mmetuambia subirini muone wale wakija hapo watakufa 8-7. Kauli zenu zilikuwa zimetoka hivyo. Sasa matokeo ya kauli zenu imekuwa kwamba hamna hilo swala, hata moja hamjapata, hata goli la offside hamjapata. Sasa unasema
Lakini hawakushika roho kama Young Africans walivyoshika roho dakika ya kwanza mpaka ya 90 pale Benjamin Mkapa.
babu ile kusema yani ile mgonjwa anavutia roho, huwezi kusema kwamba huyu ndo anakufa. Anavutia roho tu, unaweza kusema kwamba huyu anakufa kumbe huyu ndo mzima. Umeona akaja akafa mzima, mgonjwa akabaki.
Mgonjwa akaendelea kupona.
Sasa wewe yule mzima, hebu niambie yule mzima jana kafanyaje? Sisi sawa tulikamata hivi nini? Umeona? Sawa.
Meno.
Maana mimi tumeng'ata kweli. Mimi mwenyewe mmoja wapo sikuumalizia ule mpira.
Uling'ata meno mzee.
Mimi sikuumalizia kuangalia ule mpira. Nimeondoka.
Pressure juu.
Sana sana. Kwa sababu nilikuwa naona magoli haya yalikuwa anayakosa Dube. Umeona, nikaona dhahiri ya sisi tushaondoka. Hao wakipata goli moja tu tushaondoka.
Safari imeishia hapo.
Umeona? Lakini Mungu ametubeba, tumezuia, tumeshikilia bomba, ngoma imepita.
Ngoma imepita. Unasema Simba wamepita kinini? Wamepita kiunyonge.
Kinyonge. Mwenye Miraji pale kasema, japokuwa tumepita Miraji, unajua Miraji mtu mbishi mara moja. Lakini sasa sisi tumepita lakini hatukuwa na raha. Maana yake nini? Hawajapata goli hapa kwa nini? Hajasema kwamba sisi tumecheza show game, amesema kwamba tumepita lakini tumepita kiunyonge, hatujapata goli hapa kwa sababu gani?
Wamekosa raha.
Wakosa wao. Wamemaliza wachezaji wote Simba. Hakuna walichopata. Sasa wanasemaje? Sisi tulifanya sababu ngapi?
Sababu chache.
Moja tu. Chache kwani ngapi?
Moja tu.
Si moja tu ya yule Kevin Jones ni nani yule mtoto yule? Na wa pili nani?
Lakini ya Mudathiri ilikuwa
Wa pili nani? Nani? Chikola Sibulasi kaumia. Wewe vipi? Kaumia. Sababu ile inakuwa haieleweki, ile kaumia sio ya lazima, ile ni sababu ya lazima. Lakini nyinyi mko mnabadilisha mmoja baada mwingine, mmoja baada mwingine, hakuna kitu. Kevin John kaingia nafasi ya Mudasiru, si ndio? Umeona? Kevin John kaingia nafasi ya Mudasiru. Yule Chikola kaingia nafasi ya Dube kwa sababu Dube alikuwa kishakwisha.
Edmund John.
Hajielewi, ile ndio sababu. Lakini sababu ya Mudasiru kaumia, sio lazima. Wewe shoga njoo.
Lakini mzee.